Ujambo mpenzi mtazamaji wa ATV. Leo hii jina langu ni Mtemi Titus na leo hii nimefaulu kuwa na mmoja magwiji katika uchanganuzi na ni shabiki sugu kabisa wa timu ya Manchester United. Pengine unaweza ujambo ndugu yangu.
Salama sana ndugu yangu.
Pengine unaweza kumwambia msikilizaji unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Wambua Hanton, yule kijana mwepesi dunia hii, alafu shabiki sugu wa Manchester United.
Naam. Naam, kama mpenzi mtazamaji unavyojua ni kwamba mechi inayokaribia kuanza hivi sasa ni kati ya Manchester United wakiweza kuchuana na Liverpool. Na unazungumziaje mechi hii ya Manchester United ambayo wataweza kwenda kucheza na Liverpool?
Mwenye anajua historia ya ligi ya Uingereza, kama kuna game kubwa, hata achana na hizi derbies, kama kuna game kubwa ni game kati ya Manchester United na Liverpool. Kwa hivyo kama kawaida hii game ni game kubwa sana. Tunazungumzia timu mbili kubwa katika historia ya mpira wa Uingereza. Kwa hivyo mechi itakuwa ya kupendeza, mechi ngumu kutoka pande zote mbili.
Naam, kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Antony anaweza kuniambia kwamba utarajie mechi ngumu si kwa Liverpool na si kwa wana Manchester United. Na tukiweza kuangalia mechi zilizopita za hivi karibuni za Manchester United, Manchester United waliweza kuchapwa goli 1-0 na wana Newcastle United. Pengine unaweza kukizungumzia vipi kipigo hiki walichopewa vijana wa Ole Gunnar Solskjaer?
Umenikumbusha, inauma, inauma sana kama shabiki sugu wa Manchester United, lakini unajua usipoanguka huwezi jua kuamka. Pale tulipigwa na unaona hizo siku zote zimepita kama wiki mbili, manako unajua kulikuwa na ile international break, ma injuries kidogo yenye tulikuwa nao wameanza kurudi na tumelearn kutokana na haya makosa. Najua yule mwalimu wetu Ole Gunnar amejua ni wapi tulienda kombo na amelainisha mambo. Kwa hivyo sina wasiwasi na game ya leo. Okay, itakuwa ngumu lakini sioni tukilose.
Kwanza kabisa Manchester United bado hawajakuwa katika ubora wao tangu aondoke mkufunzi yule gwiji Sir Alex Ferguson. Ameweza kuingia David Moyes ambaye alivurunda na akafukuzwa, akaweza kuchukua mikoba Mreno yule Jose Mourinho.
Mwanzo alichukua kwa Van Gaal
Kunradhi, aliweza kushuka Van Gaal naye akatimuliwa. Jose Mourinho akabeba kombe lile la tunaita Europa ndogo ama UEFA ndogo ile.
Europa ndogo.
Na sasa ameingia Ole Gunnar Solskjaer ambaye bado hajapata kuingiza kombe lolote mfukoni. Pengine unaweza kuzungumzia mbinu za Ole Gunnar Solskjaer kwamba pengine zinahitaji kuongezwa makali,
Na yule mwalimu wetu Ole Gunnar, first of all, yeye ni mwana Manchester. Anajua Manchester nje na ndani. Anajua tunastahili kucheza vipi na tunastahili kufanya nini. Maana ukumbuke yeye alikuwa striker nambari 1 enzi zile zake. Kwa hivyo mimi zile mbinu zake anatumia, mi na imani hao wachezaji wakishika zile mbinu zake tutawika.
na pengine unawezaje kuzungumzia swala la majeruhi ndani ya klabu ya Manchester ikiwemo Paul Labile Pogba ameweza kupata jeraha, na ukiangalia pia katika ile timu ya kwanza wapo vijana kadhaa ambao wameweza kupatwa na majeraha. Pengine unazungumziaje swala la majeraha? Je, pengine linachangia nyinyi kuchapwa ama?
Sisi sana sana huwa hatupendi kuweka sababu, lakini hiyo ni sababu yenye inaonekana na kila mtu. Manake ukiangalia mtu kama Paul Pogba, angalia mtu kama Lindelof, angalia mtu kama Anthony Martial, ni wachezaji wa kikosi cha kwanza, na wanapoumia inakuwa ni pigo. Lakini hata hivyo tuko na wale wa kunini wa kukava zile nafasi zao, lakini tunafurahia manake hii mchezo wetu na Liverpool, wale maplayers watakuwa wamerudi uwanjani. Sasa hatutakuwa na sababu lolote la kusema mara lazima tufunge Liverpool.
Safi, pengine unaweza kutupa utabiri wako mechi hii, tutarajie pengine magoli mangapi, nani atashinda ama kutakuwa na sare?
Hii mechi ni ngumu na ni mechi yenye kubashiri ni ngumu, manake ni timu mbili kubwa na zenye uhasama mwingi sana. Kulingana na yule mwalimu wetu sioni akibana kama wale walimu wengine tumekuwa nao. Najua ni mchezo utakuwa umefunguka, kwa hivyo ni mchezo tutashuhudia mabao. Sitaki kusema mabao yataenda upande gani, lakini mchezo tutashuhudia mabao. Mabao yatafungwa pale.
Safi. Na ubashiri wangu ni kwamba iwapo Manchester United ataweza kucheza ule mchezo ambao aliweza kucheza ambao anatumia akicheza na timu kubwa, hapa tunaweza kushuhudia sare, lakini Liverpool inaweza kumpa ushindi.
Nite Mtemi Titus, ATV Dimbani Leo.